Diwani oye! Diwani bomba! Haya, tulia. Bamayo mwangalo. Iminza. Mulemora. Mole Seba. Kwanza naomba niwashukuru sana.
Amina.
Mimi kama diwani wenu, rafiki yenu, kipenzi chenu, yaani chaguo la mioyo yenu,
Hebu pita hapa nipite.
kwa kura nyingi mlizotupigia.
Mwenyekiti kidogo nao wana matatizo kwa kweli.
Lakini mimi kama diwani wenu nafahamu kazi mnayoifanya, na bahati mbaya sana mnafanya kazi katika mazingira ambayo muda wote maji yakiingia mnaathirika.
Na chai kanaenda wapi na chai yaka na jamani.
Tumekuja hapa tukiwa na waandishi wa habari kwa ajili ya kuchukua matukio ili tuweze kuusafisha huo mto. Huu mto ukisafishwa, mnafanya biashara katika mazingira magumu. Tunafahamu mto ukijaa hapo mnapata harufu kali sana kutoka kwenye mto, si ndio? Lakini bado mmevumilia, bado mmeonyesha nidhamu kubwa sana na mmeonyesha uaminifu ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali. Hata kipindi cha uchaguzi mlisimama na sisi. Ninafahamu hampati mikopo. Ninafahamu mnahitaji mkopesho ili mfanye biashara. Na mimi kwenye kampeni zangu nilikuwa nasema ukiwawezesha wamama mmewezesha taifa.
Ndio.
Pesa ya wamama inafanya kazi kwa familia. Sisi wa baba pesa zetu tunazimalizia kwenye viringe. Uongo kweli? Ninawaahidi muendelee kutulia. Muendelee kutulia na nitakuja kuangalia kikundi chenu. Ninawaahidi kwa sababu mlituchagua. Nilipoomba kura mlituchagua. Hata mikopo lazima mpewe.
Safi kabisa.
Kwa nini nasema hivyo? Mnalipa kodi, lakini mnafanya kazi ngumu kwa sababu mnakopesha na kausha damu. Miji yenu imevunjika kwa sababu mnauziwa vifaa vyenu. Serikali ipo na imetenga pesa kwa ajili ya wamama, na kwa hiyo pesa hivyo lazima mpewe ninyi, maana nyinyi ndio wafanyabiashara.
Ndio.
Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana. Mungu awabariki sana. Tupate mama mmoja aseme, kwa sababu hapa mtaonekana TBC leo.
Amina.
Nani anaweza kuongea? Haya, njoo useme kuhusu huo mto usafishwe, lakini ombe rais mikopo na mama. Haya, njoo useme.
Toka kati.
Haya, sema.
Ngojo.
Sasa
Mtoto mbebe.
Ongea.
Bwana Yesu.